Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba, ambapo tutaendelea na ile mada ambayo inaitwa vipeo na vipeuo vya pili vya namba, ambapo tutaangalia kile kipengele ambacho kinahusiana na kuzidisha vipeo. Katika kuzidisha vipeo tunatumia kanuni zifuatazo. Kanuni ya kwanza inasema hivi: ikiwa umepewa namba ambayo ni labda tuseme ni a kipeo cha n uzidishe na a kipeo cha m, kama umepewa namba ambayo iko namna hiyo, ni sawasawa na kuchukua namba mojawapo, kuchukulia labda a, hiyo namba ni a, kati ya hizi mbili, kumbuka tunaziona hizi namba zinafanana. Kwa hiyo kwa kuwa zinafanana, unachukulia hapo moja, alafu unachukua hivi vipeo unavijumlisha. Ikiwa umepewa namna hiyo unafanya hivyo. Kanuni ya pili inasema kwamba ikiwa umepewa namba labda a kipeo cha n uzidishe na b kipeo cha m, hizi kumbuka hizi herufi zinawakilisha namba. Maanake hapa kama umepewa namba tofauti tofauti, umepewa a na b, umepewa labda 2 na 3, na vipeo vyake vinatofautiana. Vipeo vyake ni m na n. Ikiwa umepewa namba ambazo zinatofautiana vizio na zinatofautiana vipeo, huwezi ukachukulia hapo namba mojawapo alafu ukajumlisha vipeo. Hapana, huwezi ukachukua hapo labda ukachukua b alafu ukachukua vipeo ukavijumlisha. Hapana, inakuwa haiwezekani, sio sawa. Lakini vile vile kanuni nyingine, kanuni ya tatu inasema kwamba kama umepewa namba labda a na b zenye vipeo vinavyofanana, yani a kipeo cha n na b kipeo cha n, kwamba uzizidishe zikiwa na vipeo vinavyofanana, hata kama hizo namba ni tofauti, manake unaweza ukachukua hizo namba ukazizidisha, alafu ukaziwekea kwenye mabano, alafu zikawa na kipeo kimoja. Unazizidisha kawaida, alafu juu unaziwekea kipeo chake. Ikiwa umepewa pia namba ambayo iko namna hii, labda ni a kipeo cha n iko kwenye mabano, alafu kwa nje kuna kipeo tena kipeo m. Kwa hiyo ili uweze kuirahisisha hiyo namba, manake utachukua vipeo utavizidisha, utachukua hii m uzidishe na n. Kwa hiyo utafanya namna hiyo. Kwa hiyo kama umepewa hivi, umepewa a kipeo cha n ambapo kwa nje inazidishwa na kipeo kingine ambacho kinaitwa m, ni sawa na kuchukulia a kipeo cha n uzidishe na m. Kwa hiyo tuanze na kanuni moja moja. Tuanze na hii kanuni ya kwanza ambayo inasema kwamba a kipeo cha n mara a kipeo cha m ni sawasawa na a kipeo cha n ujumlishe m. Hiyo ni kanuni kama umepewa hivyo. Kwa mfano hapa kama tumepewa tuseme tumepewa mbili, tumepewa mbili kipeo cha tatu mara mbili kipeo cha nne, manake hizi mbili zinafanana, ni kama hapa a kipeo cha n mara a kipeo cha m, hii a zote zinafanana. Kwa hiyo manake hapa ni sawa sana kuchukua labda mbili kipeo cha tatu ujumlishe nne.
Jumlishe kipeo cha 4 hii hapa, maana yake hapa itakuwa ni mbili, tatu kujumlisha 4 utapata 7, ni mbili kipeo cha 7. Kwa nini iko hivyo? Hii tunaweza tukaithibitisha namna hii. Ukichukua mbili kipeo cha 3 mara mbili kipeo cha 4, manake hii mbili ni mbili kipeo cha 3 ni mbili mara mbili mara mbili mara mbili, alafu mbili kipeo cha 4 ni mbili mara mbili mara mbili mara mbili. Manake hapa sasa itakuwa hivi, itakuwa ni mbili mbili, ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ziko 7. Sasa na mbili kipeo cha 7. Na ndio maana tukasema kwamba kama umepewa mbili kipeo cha 3 uzidishe na mbili kipeo cha 4, kama vizio vinafanana unaandika kizio kimojawapo, unaandika moja kizio kimoja wapo, alafu vipeo kama vinatofautiana unavijumlisha. Hata kama havitofautiani unajumlisha vipeo. Kwa hiyo unapata mbili kipeo cha 7, ndio kanuni. Kwa hiyo kanuni ya kwanza tumeiona. Twende kanuni nyingine. Kanuni nyingine hii ya pili ambayo tuliona kwamba ikiwa umepewa labda mbili, umepewa a, umepewa namba ambayo ni a kipeo cha n uzidishe na b kipeo cha n kipeo cha m, umepewa a kipeo cha n na ukapewa uzidishe na b kipeo cha m. Hapa manake vizio vinatofautiana, lakini vile vile vipeo na vyenyewe vinatofautiana. Hapa manake huwezi ukairahisisha kwa urahisi, huwezi ukachukua labda b kipeo cha m ujumlishe n, haiwezekani. Maanake kwa mfano kama umepewa labda mbili kipeo cha 3 mara 5 kipeo cha pili, hapa huwezi ukachukulia 5 alafu ukachukua 3 ukajumlisha 2, hii haiwezekani kama tulivyofanya juu. Ili uweze kujumlisha vipeo na kuchukulia hapo namba mojawapo, inatakiwa namba zote ziwe zinafanana. Hapa kungekuwepo na hii 5 ingekuwa ni 2, maana yake tungechukua hapo mbili moja alafu tukajumlisha, lakini kwa kuwa vizio vinatofautiana huwezi ukafanya hivyo. Kanuni ya tatu inasema kwamba iwapo umepewa a kipeo cha n mara b kipeo cha n ni sawa na kuchukua a uzidishe na b, a uzidishe na b, alafu unachukua kipeo cha n. Mfano hapa kama umepewa swali ambayo inasema kwamba ni mbili kipeo cha 3 mara 4 kipeo cha 3, hii ni sawa na kuchukua mbili mara 4. Kwa kuwa vipeo vinafanana, unachukulia hapo kimojawapo ni 3, kwa hiyo ni mbili mara 4 ambayo ni 8 kipeo cha 3. Kwa hilo ndo jibu. Hii unaweza ukathibitishaje? Kwa mfano mtu ambaye amechukua mbili kipeo cha 3 mara 4 kipeo cha 3 ni sawa na aliyechukua mbili mara 4 kipeo cha 3. Tunaangalia kama ni sahihi au sio sahihi. Ukichukua mbili kipeo cha 3 maana yake ni mbili mara mbili mara mbili. Ukichukua 4 kipeo cha 3 ni maana yake ni 4 mara 4 mara 4. Ukizidisha hapo mbili mara mbili mara mbili Unapata 8. 2 mara 2 mara 2 unapata 8. Alafu ukichukua 4 mara 4 ni ngapi? 4 mara 4 ni 16. Mara 4, ukichukua 16 ukazidisha kwa 4 unapata 64. Kwa hiyo hapa ni 64 mara 8. Ukichukua 8 mara 64 unapata 512. 512. Je, ni sawa na kuchukua hii tuliyopata kwamba kuchukulia 2 mara 4 alafu kwamba ni kipeo cha tatu. 2 mara 4 ni 8. 8 kipeo cha tatu. Ukichukua 8 kipeo cha tatu maana yake ni 8 mara 8 mara 8. 8 mara 8 mara 8. Ukichukua 8 mara 8 ni 64. 64 mara 8 unapata 512. Kwa hiyo zinafanana. Kwa hiyo kama umepewa a kipeo cha n kwamba uzidishe na b kipeo cha n, yani umepewa namba ambazo zinatofautiana ila zina vipeo vinavyofanana, maanake unazizidisha kawaida hizo namba, lakini unaziwekea kwamba zina kipeo kimoja. Unachukulia kwa mfano hapa itakuwa hivi, ni kama umepewa a kipeo cha n uzidishe na b kipeo cha n, maanake unachukua a mara b halafu kipeo cha n. Hiyo ni kanuni nyingine. Sasa twende kanuni ya nne, kanuni ya mwisho ambayo inasema kwamba a kipeo cha n kwa nje kuna kipeo cha m. A kipeo cha n mabano kipeo cha m ni sawa sana kuchukua a kipeo cha n uzidishe hii m inazidishwa, unaizidisha hapa kwenye n. Kwa hiyo itakuwa hivyo, itakuwa ni a kipeo cha nm. Mfano kama umepewa kuja kuithibitisha hii, ukiwa umepewa ili tuweze kuithibitisha hii ni hivi, tunaweza tukaithibitisha hivi. Ukiwa umepewa a kipeo cha n alafu kwa nje labda kuna mbili. Ili tuweze kuthibitisha hii tunafanya hivi. Ukichukulia hiyo a kipeo cha n labda kwa nje kuna mbili, hiyo n labda ni mbili, maana yake itakuwa hivi, itakuwa ni a kipeo cha n uzidishe a kipeo cha n, ndo maana ya hapa. Ukichukua a kipeo cha n mara a kipeo cha n itakuwa hivi, itakuwa ni a kipeo cha n kulingana na kanuni tulizoziona pale mwanzo ni n kujumlisha n. Ukichukua n kujumlisha n unapata 2 2 n. Kwa hiyo ni a kipeo cha 2 n ambayo ni sawa sana kuchukua mtu aliyefanya hivi, aliyezunguka hivi, ni sawa sana mtu aliyechukua 2 mara n, aliandika a alafu hii mbili iliyoko nje akaizidishia hapo, akapata 2 n. Kwa hiyo ukiwa umepewa a kipeo cha n, labda kwa nje kuna namba yoyote ile, labda ni m, maanake utaandika ni a alafu kipeo cha n unaizidisha na hiyo namba ya nje m, ambayo sasa itakuja iwe nm. Kwa hiyo ni a kipeo cha nm kama umepewa hivi. Mfano hapa kama umepewa swali labda umepewa swali umepewa tano kipeo cha tatu kipeo cha tano mabano alafu kipeo cha nne, manake utafuata kanuni manake utachukua ni sawa na tatu Alafu kipeo cha tano, hii tano tunaizidisha na hii namba iliyoko nje mara nne, kwa hiyo itakuwa ni ambayo ni sawa na tatu kipeo cha tano mara nne ambayo ni 20. Kwa hiyo ni tatu kipeo cha 20. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, hapa kuna maswali naomba uyafanye. Baada ya kuyafanya, naomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.